Changamoto ndogo ndogo ndio wanaweza kawa wanazo, lakini mi kwangu kiupande naweza nikawa nazipata, lakini sio kivile, hawanisumbui sana. Kwenye kufuga broiler nazingatia usafi kila siku, makopo yangu nayaosha. Inawezekana labda wenzangu wanaweza wakakaa siku tatu hawajaosha makopo, lakini mimi kila siku nayaosha makopo na nawekea maji ya uvuguvugu. Kwa mfano kama saa hizi baridi, nawachemshia maji yangu, nawawekea chakula, wanakula kwa wakati vizuri, wanakula asubuhi, wanakula mchana na jioni. Kwa mfano hawa broiler nilianza na kuku 100. Nilikuwa najaribu, maana niliona kwenye grupu akasema kuna changamoto ndogo ndogo, na mimi nikasema ngoja nijaribu kuku 100. Nilivyoona nimefaulu, nimeongeza kuku 200. Yaani katika wale 100 nimeongeza tena 100. Kwa hiyo mpaka saa hizi yani nilifuga, nilianza wa 11 hawa broiler 100, nimekuja tena nimeongeza wa 12 100. Kwa hiyo nadhani nao nitafika zaidi ya 500. Yote ile mimi ni mfugaji wa Sasso. Hawajawahi kunisumbua. Yaani tuseme kwa yani usumbufu ule mdogo mdogo upo, lakini sio sana. Labda sio wazingatiaji kwenye mabanda na kwenye vyombo vile vya chakula, vyombo vya maji, wanakuwa labda wazingatie. Mwingine anaweza kawa labda ana vyombo, ana kuku 200, anakuwa na vyombo kimoja na anakuwa na vyombo viwili. Sasa kuku 200 watakunywaje maji? Kuku wote yani 200 watakunywaje? Watatumia chombo viwili, chombo, yani kila kuku tuseme. Kwa hiyo kila kuku labda chombo kimoja wanatumia kuku 100. Sasa inawezekana labda kwa ajili labda na hilo, lakini mimi sina changamoto yoyote ile. Malengo yangu baadaye nataka niwe na hela kwa kupitia hizi kuku. Nataka niwe saizi tumefanya kazi mimi na mwanangu Evanda Chusi, tumenunua bodaboda. Kwa hiyo tunataka baadaye Mungu akitusaidia tukiuza katika kuku hao 1300 tununue gari. Naanza kuchukua kuku wana siku moja. Naanza kuchukua kuku wana siku moja kwa Kennedy. Hapo naanza kuwafuga mpaka mwezi mmoja napata wateja. Nikishindwa kupata kuanzia mwezi mmoja nakuja kuuza kuanzia miezi mitatu. Kuhusu chakula na wakifika yani kuanzia siku ya kwanza naanza kuwalisha starter mpaka wiki mbili. Wiki mbili zikifika naanza kuwalisha grower. Baada hapo wanakula mpaka mwezi mmoja na nusu. Nikiona sijauza mpaka ule mwezi ulivyofika au na nusu, naanza kuwachanganya. Nachukua pumba debe 10, nachukua mashudu debe 2, nachukua Big Boost au nachukua vile vichanganyo vyote ninavyotakiwa nichanganye kwenye ile pumba. Nachukua mfuko wa chakula grower nachanganya. Hapo ndo anaanza kula. Alafu naweza nikawa kama yani kwa mfano nikiwa na nani na changanya ile nani nini ile nimesahau kidogo ile tunayochanganya kwenye maji ile ya kuleta kuku wawe wazito. Booster. Kwa mfano kama vikiwa vina siku ya kwanza, kwa kweli huwa silali usingizi. Mara kwa mara naamka kwenda kuangalia vifaranga. Baada ya siku tatu nakuwa havina usumbufu wowote ule. Kwa hiyo ratiba yangu kwa saa hizi naweza nikaangalia asubuhi, naweza nikaondoka naenda kufanya shughuli yangu nyingine. Narudi, nawekea tena chakula mchana, narudi tena jioni saa hizi. Naanza kukoleza moto wangu, naanza kuwawekea maji ya uvuguvugu kama kuna baridi. Ndio hilo tu. Masoko yapo, lakini sisi wenyewe wafugaji tunajiharibia. Kwa mfano unaweza kuwa umechukua kifaranga kimoja au Alvin 1700. Kuku unakuja unauza, yani umekuja umehudumia gharama zote. Kuku unakuja unauza mtu 6,000, 7,500. Sasa unakuwa umepata nini? Tunajiharibia sisi wenyewe wafugaji. Tungekuwa tuna ushirikiano sisi wote wafugaji, kuku tuuze bei moja. Kwa mfano hawa tuuze labda 10,000, tunashauriana. Mtu kama hataki 10,000 aache. Tunajaribia si wenyewe. Masoko yapo, lakini sasa kwa wafugaji kwa saizi, kwa mfano kama mwezi wa 12 kuku zilikuwepo nyingi sana. Watu wameuza hadi 6,000, 5,000. Mtu tena anambembeleza mtu, njoo uchukue kwa 5,000.
Sasa unakuwa umefanya nini? Huwezi kupata kitu chochote kile. Kuku umechukua 1,700, unakuja unauza 5,000. Ukipiga hesabu ya chakula, uje upige hesabu ya madawa, unakuwa yani hujapata kitu chochote kile. Ndio maana mtu mwingine anaweza kaona amemaliza kuuza kuku 100 au 200, anakuwa hajapata kitu chochote, anaona kama ni hasara. Lakini ukiwa na lengo, tukiambizana wote tuuze 9,000 au 10,000, utaona malengo yako baadaye. Tuambizane tuwe na kitu kimoja. Kama kuku auze 10,000, 10,000. Kama kuna masoko yale ambayo yatapelekwa kuku, wateja wote waende sokoni ni sisi, lakini sio kila mtu aende kwa nani, ndio inakuwa kila mtu anakuwa anamlalia yule mfugaji. Kwa kweli kilichonivutia, nilikuwa yani naambiwa tu kuna nani, kuna mtu aliwahi kuniambia kusema fuga kuku, lakini nilikuwa nakwepa sana. Mimi nilikuwa ni mfanyabiashara zamani wa mkaa, lakini nilivyoambiwa fuga kuku mbona zinalipa, nikasema sawa nitaanza. Nilianza na kuku 50. Baada ya hapo nikauza, nikafuga mpaka wakafikia kama miezi 3 hivi. Nikauza 10,000 10,000, ikanilipa, nikaenda nikaongezea kuku 200. Baada hapo nilivyouza 200 nikasikia kuna soko lile la kuku la kuuza vifaranga vya mwezi. Ndipo hapo nilipoinuka kidogo kuanza kuuza vifaranga vya mwezi mpaka sasa hivi nilipofikia. Ndio, kama kuna mteja anahitaji, kwa saizi nina kuku wa kuanzia mwezi mmoja na nusu, ila nauza ndani ya miezi 3. Na saizi nina vifaranga vya wiki 2, lakini wakifika mwezi naanza kuwauza. Tarehe 3 ndipo nitaanza kuwatoa. Kwa namba zangu naweza kawa ya Voda natumia 0762 29 16 69.